Mambo shwari kaka, tunashukuru Mungu.
Kama kawa.
Kama kawaida tunashukuru Mungu, siku imeanza na tunashukuru Mungu timu imerudi salama kutoka Zanzibar kwa maandalizi mazuri ya mechi za kirafiki. Tunasema tunashukuru na imani haya ni dalili njema ya kuelekea katika mchezo wetu unaokuja huko Angola huko.
Kuna watu wanasema mmefanya pre-season tatu. Mmeanzia Misri, mmeenda Sudani na mmeenda Zanzibar. Una komenti gani juu ya maneno ya mashabiki wa upande wa pili?
Timu si lazima ijipange, unajua lazima timu ijipange, lazima timu ijiandae. Unajua klabu bingwa so far so mashindano ya kubeza. Ni watu ambao unakutana na mtu ambaye kajipanga iko vizuri. Kwa hiyo ukienda kama hauko fiti vizuri unadhalilika kule.
Kikosi chenu jinsi mlivyokiona kwa michezo mliocheza, kitu gani unahisi kimeongezeka kwenye kikosi chenu na kwa kocha Mgunda?
Kwanza mimi nasema lazima kwanza nimpe hongera kubwa sana Juma Mgunda, kapewa timu juzi juzi tu hapa, hata miezi kadhaa hana. Toka apewe timu mpaka leo hana draw wala hana mechi moja alipoteza. Kajitahidi sana, ni kocha mzuri ambaye na kadri siku zinazidi kwenda kikosi cha Simba anazidi kukizoea. Ukiangalia timu kachukua juzi, wachezaji hajakaa nao kwa muda mrefu, hajajua tabia zao, mwenendo wao, lakini nimefurahi benchi la ufundi la Simba na viongozi wanampa mechi nyingi sana za kirafiki ili aweze kuzoea timu. Na so far Mgunda ni kocha mzuri. Unajua angekuwa mbaya angekuwa kachapoteza. Yuko na Simba timu nzuri na timu kubwa. Na sema na Simba tusiwe na shaka na Mgunda. Tumpe nafasi na tumpe muda.
Mumpe nafasi na mumpe muda. Unaombeza Mgunda una nini la kuambia?
Mimi kila siku naambiaga watu na kila siku neno langu moja naambiaga, yani Watanzania tusipende kubeza vitu vya nyumbani. Hata wageni wanakuja hapa Simba na Yanga, Mtibwa wapi, mwezi wa uishi kafukuzwa. Ule leo Mgunda anafanya vizuri bado watu kuna wengine wana hii Simba timu kubwa, Mgunda sio haiwezi, hamna. Wachezaji ni wale wale. Wale wachezaji ambaye katoka Coast nao sio timu ndogo, ni timu kubwa vile vile. Kaja pale timu kubwa vile sana, lakini ina imani Mgunda na vijana wake, Matola ni mwanae, atakata vijana wake chini vizuri, ataelekeza vizuri. Huyu Mgunda huyu Simba inaweza ikaenda nusu finali.
Ukikutana na mtu anasema kwamba Simba ina shida kuanzia kwa wachezaji, uongozi na benchi la ufundi, una komenti gani juu yake?
Sijajua mtu ana mtazamo gani na mtu ana fikira gani. Mimi kwa mimi naona timu yangu haina shida yote, iko vizuri tu. Kwanza wachezaji wanaelewana, wako vizuri, wanapatana. Ukiangalia uongozi wa Simba hakuna shida pale. Naona hata juzi tulikuwa na Ahmed, tumekaa naye chini pale, tuna sehemu, hakuna shida yote. Sasa sijajua labda mtu anaona nini, labda kuna shida gani, lakini mimi naona sijaona shida yote Simba pale.
Baada ya kusikia taarifa, nafikiri ukiwepo Zanzibar, baada ya kuona taarifa kwamba Dejan mlete mzungu, mlete mzungu ameamua kuondoka na kupost kwa mitandao ya kijamii, nyinyi kama mashabiki na mmekuwa mkimpokea vizuri licha ya kuwapata nafasi nyingi ya kucheza, lakini kila anaponyanyuka tu mnamshangilia. Mmejisikiaje kumwona Dejan anaondoka kati tayari alishaanza kuwa ni kipenzi chenu?
Kwanza so far mimi sijafurahia, unajua sijajua kuna shida gani pale. Unajua mimi nimeona tu kwenye page yake ya Insta aliandika vile vitu, baadaye tukamsikia media anazungumza kule kule, anasema alituma kwenye group la wachezaji wa Simba kama yeye anaondoka. Sijaelewa, lakini kama kuna tatizo uongozi wa Simba na yeye wakae chini wazungumze, waone wanamalizana vipi. Unajua binadamu labda kuna kitu ambacho labda yeye kuna hii mikataba bwana, mikataba ina vitu vingi. Labda mtu kwenye mkataba wake anaona kuna zile ahadi ambazo walizoahidiana hazijatekeleka, kuna baadhi kuna mtu anaamua kufanya bila anavyoona hivyo. Lakini na imani viongozi wa Simba wana busara na weledi, wanaelewa ni nini. Yule ni mtu ambaye tayari kashaanza kuwa kwenye hiki sana kubwa sana. Hata sisi pia wapenzi wa Simba tulikuwa tunafurahi sana akiinuliwa akienda kuingia pale, unaona uwanja mzima pale kwa watu wengi wanashangilia. Ni mtu ambaye tayari kashaanza kuzoea ligi yetu taratibu, anaanza kugeni. Sijaelewa, lakini na imani viongozi wana busara na yeye ana busara, watakaa chini, hii issue inaweza ikaisha tu.
Lakini viongozi wa Simba wamesema wanaenda kumshtaki kwa sababu amekiuka mkataba, na huku Dejan anasema kwamba Simba ndo amekiuka mkataba. Unahisi katika hizo pande mbili ni nani mwenye shida?
Nikisema nikimtetea mchezaji nitasema au kusema nikisema nikimtetea uongozi nitakuwa nakosea vile vile. Sababu gani? Mkataba waliingia wao na wao wanajua yale makubaliano yao yakoje. Sijajua pale katika makubaliano yako, usikute mzungu ana haki kweli, Unaweza kusema tukampinga hakuna, labda naye kwenye mkataba wake akaona kuna vitu fulani ambavyo mimi Simba nilikubaliana navyo havijaingia, na Simba ndio bado uongozi anasema pia yule hana haki, kuna vitu fulani kaviuka. Lakini so far kila kitu kina sheria yake, kina utaratibu wake. Watakaa mezani, mwenye tatizo ataonekana na ambaye mtu ana tatizo ataonekana, mshindi ataonekana, mtu ambaye atakapo zake ataonekana. Watamalizana vizuri tu, mimi na imani hiyo.
Watu wanasema baada ya kugombana na Augustine Okrah pale Zanzibar ndio ilichangia ama ilichagiza Mzungu kuondoka.
Hamna, unajua siku zote watu ambao wanakaa sehemu moja public, hata sisi hata nyinyi katika kazi zenu za ofisi hapa mnakaa sehemu moja muda mrefu, mko wengi hapa, kuna ile kupishana pishana, ile jambo la kawaida sana. Wale walipishana katika morali ya mechi, mtu anakuwa na tempo tayari kishacheza, damu tayari ishachemka, kwa hiyo kuna mmoja anaweza akampandishia mwenzake, hivi vitu vya kawaida sana, lakini sio kama sababu ni hamna sababu ambayo mzungu ya kuamua vile mwenyewe kadai kwenye kuruka katika nini mkataba wake, na ina imani viongozi wa Simba na watakaa chini watazungumza hizo issue, na imani itaisha salama tu yani.
Mnaenda kuwavaa Agosta ambao mnawachukulia ni wa kawaida, mnahisi kama mshapita. Unaenda kuamini ni mechi ambayo Simba ameshapita licha kuwa anaanzia ugenini.
Simba sofa Simba ni mzoefu kwanza. Kama lazima tuseme Simba ni mzoefu katika mashindano ya klabu bingwa. Miaka 4 mfululizo tumefika robo finali. Sio jambo dogo, jambo kubwa. Na jamaa wa Angola sofa ni wazuri, sio wabaya. Ina maana hata nao pia nao wanajua wanaweza kucheza na Simba. Simba ni timu bora na Simba timu nzuri. Na siku zote mtu ambaye mcheza kwao hutunzwa bwana. Na sidhani kama anaweza kubali naye kwao apoteze, ili sababu kesho anaweza kumalizia huko. Lakini na imani kwa kikosi changu na sisi tulivyo na tulivyojipanga katika mechi hizi za maandalizi za juzi na za kuendelea, tutaua tu kule kule kwao.